Ya haleluya, watu wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuelekeza tena kuhusiana na jinsi ya kuweka filters au effects kwenye video yako ili iweze kuonekana vizuri. Mimi nina video hapa ya askari huyu ambayo nataka ni edit.
RPC Dodoma SACP Teopista Mallya kuondolewa kwenye nafasi hiyo.
Yeah, so baada ya hapo na clip yangu hapa nimeweka kama layer.
Ya uovu.
Okay. So mimi nakata hivyo, lakini kukata nadhani kila mtu anajua.
Ya uovu.
Sasa lengo langu hii clip unaweza kuona hapa nipo rekodia ni nje. Kwa hiyo kuna mwanga kule nyuma. Yeah, kuna mwanga kule nyuma ambao upo hasa upande huu wa kulia. Kulia kwangu kuna mwanga, lakini hii clip pia naweza nikaamua kuigeuza. Kwa nione hapa kama kuna sehemu ya kurotate. Sipaoni sehemu pa kurotate hapa. Lengo langu lilikuwa ni kurotate, lakini nadhani kama hapapo. Sasa niachane na hayo hapa, hii edit nini. Nije hapa kwenye filter. So kwenye shot kwanza nitachagua hichi kitu changu ninachotaka kuongeza filter. Hapa kama naongeza filter, kumbuka kama unafanya green screen manake ukija hapa nitaongeza filter. I don't know, mimi niongeze filter zangu hapa. Na hapa kwenye filter situmii hizi ambazo wamezitengeneza wao. Mimi naenda kwenye adjust hapa. Kwa sababu mwanga kule nyuma ulikuwa kama umezidi, kwanza nitapunguza mwanga hivi. Lengo la kupunguza mwanga hivi ni ule mwanga wa nyuma uliozidi usiharibu muonekano wangu. Hii ni lightness, lakini baada ya hapo nitaenda kwenye contrast. Kwenye contrast nitaongeza. Contrast inapelekea nini? Contrast inatengeneza utofauti kati ya picha ya kwangu mimi na ile background. Yani tuseme kwenye video unaweza kaita mimi ni foreground and then background ni kile kinachokuwa kiko nyuma yangu. Maana mimi natakiwa kuonekana mbele na kuna kitu kinatakiwa kuonekana nyuma. Kwa contrast unaona unavyoiongeza inaleta utofauti. Unavyoipunguza inaleta. Kwa contrast inaongeza muonekano wangu mimi ambaye inakuwa ni foreground sasa wa mbele, alafu na kile cha nyuma kwa sehemu ni kama inapunguza muonekano wake. Unaona kuna mng'ao fulani hapo unaoongezwa na hii contrast. Lakini mwanzo, kumbuke mwanzo ilikuwa iko hivi, ilikuwa na mwanga hivi, lakini picha ukiangalia hapa inakuwa kama impauka fulani hivi. Sasa tukipunguza mwanga hivi, ilikuwa hapo, unaona ukipunguza mwanga hivi, unaona hiyo nyeusi ya nguo inakuwa kama imekolea hivi, lakini pia unaongeza contrast. Unaona tunavyoongeza contrast, angalia rangi ya mkono, angalia pia rangi ya nguo, utaona contrast inaongezeka hapo. Tukishatoka kwenye contrast, kuna warmth ambayo inaonyesha temperature yako ya video yako. Ukishusha hivi unaona unazidi kuwa mweusi zaidi. Ya ukiongeza hivi, lakini kwa sasa nitaacha kwanza warmth kwenye 0. Nitaenda kwenye tint. Tint nayo inafanya ninabadili rangi. Unaona ukipeleka hivi majani yanapokuwa kijani, ukipeleka hivi yanakuwa hiyo rangi kama ya warmth, lakini mimi sitatumia hiyo sasa. Kwa nini kwanza kwenye saturation. Saturation inakoleza rangi yenyewe, husiana na mwanga, inakoleza tu rangi. Kwa rangi zilizopo zinakolea zaidi. Saturation ukiongeza mpaka mwisho hivi, picha inakolea sana. Kwa hiyo inakuwa unnatural, inakuwa inaonekana vibaya, au unakuwa unaonekana wewe kamera gani unachukua hivyo. Kwa hiyo saturation unaongeza tu labda mpaka somewhere ya. Hivi vitu sio vya kukalili kwa sababu inategemea na mazingira yako, ulirekodia video umerekodia wapi, mambo kama hayo. So Hutakiwi kukalili, unatakiwa kujua kwa nini tunaweka effect fulani. Baada ya hapo, haya mambo mengine yanahusiana na shadow. Unaweza ukaangalia shadow, huwa mara nyingi inaweka kivuli. Inaweka kivuli kwenye picha yako. Angalia kwa mfano ukiongeza na ukipunguza. Yeah, japo huwa mara nyingi siitumii. Highlight nayo unaona, kama unaona ukipunguza hivi hiyo highlight au ukiongeza hivi. Ya baada nadhani ya hapo ni kama inakuwa kaa vizuri kidogo. Shadow nayo ya tufanye hapo. Toka hapo kuna hue ambayo pia huwa naitumia. Hue kuna rangi na badili, japo kwa mazingira niliyorekodia hapa ni vigumu kuona jinsi ambavyo inabadili picha yako. Ukipeleka huko majani, angalia majani yanakuwa kama ya kijani, ukirudisha hivi inakuwa ya njano. Mimi nitachagua kwenda hivyo. Kwa hiyo kuna effect nyingi nyingine zinafanya picha yako ionekane vibaya, kama hii grain inafanya picha yako ionekane machenga chenga fulani hivi, au effect nyingine hii film grain, unaona machenga chenga ambayo tuyahitaji. Kwa hiyo hapo ukimaliza hivyo utaenda sasa hivi utaona picha yangu inavyoonekana.
Ya uovu ukipingwa kwa sauti kubwa na kwa nguvu kubwa, uovu
Lakini pia muda mwingine huwa naweza nikawa natumia, kuna hii nini wanaita ni kama rangi zenyewe, naweza nikawa natumia nazo kama overlay, naziweka hivyo. Ya nitazielezea siku nyingine, lakini kazi yake pia inaongeza effect kwenye video. Hapo unaenda kwenye blend, unaongeza hii, hizo nilizipata YouTube, unachagua color overlay. Baada ya hapo kwa tupunguze, kwa sababu ile picha tulishaiwekea effect kule. Kwa hiyo tukiweka nani kubwa inaiunguza.
Ya uovu ukipingwa kwa sauti kubwa na kwa nguvu kubwa, uovu wenyewe huwa unakimbia au unaogopa, unafifia, unakosa nguvu.
Sasa hii hapa inaunguza sana picha kwa hapa, kwa sababu tayari ile picha ya kule nyuma tuliwekea effect. Kwa hiyo nitaenda katika blend, nitaweka tu 0. Tuone ibaki ile peke yake.
Ya uovu ukipingwa kwa sauti kubwa
Kwa hiyo tuone
kwamba ulichokiongea ni kitu
kaka mziki. Kwa nikatoe tu niweke mziki mwingine hapa. Okay, lakini ya mafunzo yetu ya kuhusiana na hii miziki kama huu ni mziki uko free YouTube, ni wa background.
Ya uovu ukipingwa kwa sauti kubwa na kwa nguvu kubwa, uovu wenyewe huwa unakimbia au unaogopa, unafifia, unakosa nguvu. Na ndio maana waovu tunatakiwa tuendelee kuwa tunawapinga na kuwaonya
Ya baada ya hapo.
RPC mwenyewe na kumvua cheo, hata kama ni hatua za uongo na ukweli, hata kama huyo mtu atazi, lakini maneno aliyoongea.